Bibi na mabwana. Basi tayari mkuu wa gwaride ameweza kupeana amri ya wanajeshi hawa kuondoka uwanjani ili kuweza kujiunga na wenzao, kujiunga kwenye shughuli mbalimbali za ulinzi wa taifa. Wanaondoka uwanjani hivi sasa baada ya kukamilisha gwaride la kufana siku ya leo, wakiongozwa na mkuu wa gwaride Luteni Kanali Peter Obare. Divisheni ya kwanza jeshi letu la wanahewa iko chini yake Meja Mark Asakania Muliro. Afisa aliyetwikwa jukumu la kuibeba bendera iliyo fahari ya kikosi ni Luteni Mwaura Kimani. Parade RSM Warrant Officer 1. Kikundi cha pili jeshi letu la wanahewa iko chini yake Captain Francis Opondo. Kikundi cha tatu jeshi letu la nchi kavu kikosi cha 17 kiko chini yake Meja Joseph Kamaret. Kikundi cha nne jeshi letu la wanamaji kiko chini yake Meja Angatia Mulunda. Parade Adjutant ni Captain Valerie Otieno, mweka alama kwa jeshi letu la wanahewa. Mheshimiwa Rais, linafuata hivi sasa gwaride la vikosi vyote vya usalama, na kwa mengi nitampisha mwenzangu Koplo Julius Kiti aweze kuendelea.
Mheshimiwa Rais, linafuata hivi sasa ni gwaride la vikundi la vikosi mbalimbali vya usalama kiongozwa na jeshi letu la nchi kavu Kahawa Garrison A Company, wakiwa chini yake Major Johnson Mutaria, Company CSM, afisa mteule daraja la pili Gilbert Okrin. Kikundi cha kwanza chini yake Luteni Bernard Kosgei katika magwanda yao mazito kivita. Kikundi cha pili chini yake Luteni Muli Mukuni. Kikundi cha tatu chini yake Luteni Roy Otieno Muga. Wanafuata hivi sasa ni B Company wakiwa katika magwanda yao mepesi ya kivita, chini yake Major Benson Muriungi, Company daraja la pili Elijah Keles. Kikundi cha nne chini yake Luteni Emmanuel Juma. Kikundi cha tano chini yake Luteni Michael Konde. Kikundi cha sita chini yake Luteni Asha Huka. Mheshimiwa Rais, wanafuata hivi sasa ni polisi wa Kenya Police Service chini yake Superintendent Mohamed Mwakio akisaidiana na Chief Inspector Guilford Baraza. Kikundi cha kwanza chini yake Inspector Fimason Mata.
Kikundi cha pili, kikundi cha kinadada wakiwa katika mavazi yao rasmi ya sherehe, chini yake Chief Inspector akisaidiana na Inspector Ann Gikonyo. Wanafuata hivi sasa ni GSU wakiwa katika mavazi yao rasmi ya sherehe, chini yake Chief Inspector Flavian Zili akisaidiana na Inspector Bismarck Mutunga. Wakifuatwa vile vile na GSU katika ya kikazi, chini yake Inspector Vincent Maru. Mheshimiwa Rais, kinafuata hivi sasa ni kikosi spesheli kinachotumia majibwa almaarufu kama K9 Squad, chini yake Chief Inspector Robert Ndegwa akisaidiana na Inspector Felix Witunya. Mheshimiwa Rais, wanafuata wakiwa katika mavazi yao mbalimbali, chini yake Superintendent David Muyei akisaidiana na Chief Inspector Geoffrey Kiboi. Kikundi cha kwanza chini yake Inspector Charles Mutembei. Kikundi cha pili, askari wanaopambana na wezi wa mifugo almaarufu kama Anti-Stock Theft, chini yake Inspector Binti Bembuche. Wanafuata hivi sasa ni askari wa kupambana na majanga pale yanapochipuka, chini yake Inspector Kennedy Mwathe. Wanafuata hivi sasa ni askari wa kulinda mipaka almaarufu kama Border Police Unit, chini yake Inspector Kevin Walukana Njani. Kinafuata hivi sasa, Mheshimiwa Rais, ni kikosi spesheli kinachotumia farasi, ikiwa hii leo ni mara ya kwanza kabisa kikosi hichi kuweza kushiriki katika gwaride la kitaifa, wakiwa chini yake Inspector Kevin Oye. Wanafuata ni askari wa kuchunga fuo zetu za bahari pamoja na maziwa yetu ya ndani almaarufu Service, chini yake Sub Lieutenant Janet Wambui. Mheshimiwa Rais, wanafuata hivi sasa ni askari wa kulinda magereza, chini yake Superintendent Wycliffe Jalango akisaidiana na Chief Inspector Fred Mushira. Kikundi cha kwanza chini yake Inspector James Musiemi katika mavazi ya rasmi ya sherehe. Kikundi cha kinadada chini yake Chief Inspector Zaitun Yusuf Boru akishirikiana na Inspector Ivy Kivinda. Wanaofuata ni askari wa kupambana na ghasia pale zinapochipuka katika magereza, chini yake Inspector Nixon Onyango. Wanafuata hivi sasa askari wa kulinda mbuga zetu za wanyama, chini yake Warden 2 Anthony Otieno akisaidiana na Assistant Warden 1 Jennifer Putonoi. Wanafuata ni askari wa kulinda misitu wakiwa chini yake Superintendent Njoroge Mugo akisaidiana na Chief Inspector Clinton Osiemo katika magwanda yao mazito ya kikazi. Mheshimiwa Rais, wanafuata hivi sasa ni vijana wa huduma kwa taifa almaarufu kama NYS, chini yake Superintendent Philip Kemboi akisaidiana na Chief Inspector Fiona Muganda. Kikundi cha kwanza chini yake Inspector James Mavazi yao mbalimbali siku ya leo. Kikundi cha pili, kikundi cha kinadada, chini yake Assistant Superintendent Caroline Karimi akisaidiana na Chief Inspector Cicely Njiru. Kikundi cha tatu kikiwa chini yake Inspector Daniel Muli katika magwanda yao mazito ya kikazi. Kikundi cha nne, kikundi cha kinadada, kipo chini yake Inspector Lilian Makena. Mheshimiwa Rais, kwa kutufungia gwaride la vikundi siku ya leo, ni askari wa gatuzi la Kitui wakiwa chini yake Superintendent shirikiana na Inspector Sami Ngondi. Kikundi cha pili, kikundi cha kinadada, chini yake Chief Inspector Penina Kyalo wakiwa katika mavazi ya rasmi ya sherehe. Tuwapongeze kwa makofi askari hawa wa gatuzi la Kitui kwa kazi yao wanayozidi kuifanya. Mweka alama la wanaanga.
Mheshimiwa Rais, wanaondoka hivi sasa wana KDF Band wakiongozwa na mkurugenzi mkuu wa muziki Kanali Cyrus Njagi, na leo uwanjani amekuwa mkurugenzi wa muziki Meja Peter Kimeu. Senior Drum Major Warrant Officer 1 Raphael Kibisu akishirikiana na Warrant Officer 2 Daniel Chelakol wa jeshi letu la nchi kavu, Sergeant Mwai Gatama wa jeshi letu la wanahewa pamoja na Sergeant Moses Lemasho la nchi kavu.
Basi Mheshimiwa Rais, naomba tuweze kuelekeza macho yetu upande wa kushoto. Ni ndege aina ya C-27J Spartan, ikiwa ni ndege nzito ya kuweza kuwasafirisha makundi makubwa pamoja na zana nzito za kijeshi. Ndege hii imeweza kutumika katika majukumu mbalimbali ndani na nje ya nchi. Kama juzi tuliweza kushuhudia ndege hii ikiweza kuusafirisha mwili wa shujaa Baba Raila Amolo Odinga kutoka na